Viongozi wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora wamekuwa mstari wa mbele kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhimiza Watanzania kushiriki kikamilifu sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Akizungumza na walengwa wa TASAF wa Manispaa ya Morogoro, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama anatumia fursa hiyo kutoa msisitizo huu kwa walengwa hao wa TASAF.
Lakini niwaombe akina mama, pamoja na huu mradi msisahau kuhesabiwa sensa tarehe ngapi? 20 na ngapi? 23. Ni lazima tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais ameagiza kila Mtanzania tarehe 23 asisahau kuhesabiwa.
Hapa Mheshimiwa Jenista Mhagama anaeleza bayana ni kwa nini walengwa wa TASAF wanapaswa kushiriki sensa ya watu na makazi.
Hesabu hiyo ndio itakayoboresha pia mradi wenu huu wa TASAF. Kwa sababu tutawajua walengwa kwa idadi yao kamili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkahamasishane. Kawahamasisheni wote huko mitaani, lazima kila Mtanzania tarehe 23 ajitokeze kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni siku ya sensa.
Naye naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi anatoa wito gani kwa watumishi wa umma?
Ni muhimu kila mtumishi wa umma kujitokeza, sio tu kuhesabiwa, bali kutoa hamasa kwa wananchi wetu juu ya sensa, kutoa elimu juu ya, tusiwaachie watendaji tu hawa. Kila mmoja wetu ana jukumu hilo la kutoa elimu juu ya sensa na umuhimu wake kwa wananchi wetu, ili waweze kujitokeza kwa wingi katika siku ya tarehe 23 Agosti kuweza kuhesabiwa.
Ewe mwananchi, sensa ya watu na makazi ni kwa ajili ya mipango na maendeleo endelevu ya taifa. Hivyo kila mmoja wetu ashiriki kikamilifu. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.